Good morning, karibu ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Leo ikiwa ni Julai 15, 2019. Karibu tuweze kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo. Nianze na gazeti la Nipashe. Makamba Kinana waibuka na mazito, lakini mkurugenzi mtendaji wa benki ya TIDB atumbuliwa. Msongamano wa wafungwa maabusu wamtisha waziri. Adaiwa kuua dada kumkuta na mpenzi wake nyumbani. Adaiwa kuua dada kumkuta na mpenzi wake nyumbani. Katika upande wa habari za michezo, Magori Simba tumejipanga, kundi la kwanza kuondoka leo kuelekea kambini Rustenburg, Afrika ya Kusini. Yanga ushindani wazidi kukolea. Kwa kuna picha hapo inaonyesha wachezaji wa Simba wakiwa kwenye kikao. Gazeti la Nipashe katika ukurasa wa nyuma na katika ukurasa wa mbele basi liko hivi. Tanzania Daima, sauti ya watu, kimenuka CCM, Kinana Makamba waichana serikali, waandika waraka mzito baraza la wazee wastaafu. Njama za kuihujumu Chadema za vuja zinaratibiwa na MRC na MDC na polisi. Samaki wahifadhiwa kwa sumu ya kuulia kupe. Kipigo BAWACHA cha muibua askofu. Lakini katika upande wa habari za michezo, Simba wapigwa msasa wa Pass House. Azam FC TP Mazembe vitani Kagame Cup kesho. Yanga dimbani Moro, kisa Neymar Dunga afunguka. Vanessa Mdee Jaji East Africa Got Talent. Ni gazeti la Tanzania Daima hile. Asas ndo mpango mzima. Jana nilikunywa maziwa yangu yale fresh ya Asas, full cream tunaita long life. Haya, yana uwezo wa kukaa bila kuweka kwenye friji ndani ya miezi 6. Yaani miezi 6 unaweza kununua maziwa kama haya. Mimi ninazo pakiti zangu, ziko 7 nadhani. Sasa hivi itakuwa imebakia 6 kwa sababu jana nilikunywa moja na sasa hivi nimechukua moja kwa sababu zitakuwa zimebakia 6. Zilikuwa 7, leo nimechukua moja zitakuwa zimebaki 6 ambazo sijaziweka kwenye friji kama unaona. Kavu kabisa, haijatoka kwenye friji, lakini naendelea kuenjoy uzuri wa maziwa ya Asas. Haya, Asas full cream, Asas milk. Gazeti la Uhuru, fursa kibao utajiri SADC. Watanzania watakiwa kuzichangamkia. Kampuni za Bakhresa, Mo Dewji, Dangote zajitosa mapema. Lakini Makamba atetea ustawi mto Rufiji. Samaki wenye sumu wanaswa. Undani tuzo za TCRA kwa watoa huduma mawasiliano. Kalengo Balinya Shikalo wapewa dakika 270 Yanga. Griezmann kufanya makubwa Barcelona, lakini Boko asema kambi yao Sauzi kusuka au kunyoa. Nyota wote waliwasili Moro tangu wiki iliyopita. Ni mambo ya Yanga hao. Hili ni gazeti la Uhuru. Majira, kamati viongozi wa dini wamshukia RPC Simiyu. Ni kwa polisi kusambaratisha mkutano wa wanawake BAWACHA. Waoji sababu ya matumizi ya nguvu ya kunwa na Dr. Bashiru. Lugola waonya wanaosambaza uzushi taarifa za utekaji. Mikoa ya Simiyu Mara vinara kesi nyingi. Uteuzi wa Mtatiro wageuka gumzo. ACT Wazalendo wajipanga kwa uchaguzi wa mitaa. Serikali yaendelea kutafuta masoko ya tumbaku, wafugaji wapatiwa mafunzo Kenya. Wizara ya dhamiria kufuta leseni zisizolipiwa. Kambi ya Yanga yazidi kunoga, Mnamibia kutua leo, Zaira kuja na mbinu hatari. Simba waondoka na mikakati kabambe. Hili ni gazeti la Majira hili. Gazeti la Habari Leo, makaburi daa ya jaa, makaburi ya Tegeta, Mbweni, Mivumoni, Mabwepande. Watu hawaendi kuzika maeneo hayo wakidai ni mbali. Polisi 6 kuburuzwa kotini kwa kuomba rushwa kikongwe, kumuomba rushwa kikongwe wa miaka 95. Kilichomponza bosi TIDB kutenguliwa na BOT ikiapa. Mtatiro, uteuzi wangu ni sauti ya Mungu. Kamusoko Tambwe kupamba wiki ya mwananchi taifa. Kakolanya afunguka makubwa. Ni gazeti la Habari Leo hili. Moja kwa moja tu niende kupa good news. Kama unatumia simu za smartphone, download application ya NBC app kupitia simu yako. Ingia kwenye Google Play Store, andika NBC app, download kwa ajili ya kuendelea kufanya miamala mbalimbali. Tumerahisishiwa mambo na sasa tunafanya mambo kiganjani ukiwa na NBC app. Lakini kama hauna simu ya smartphone, endelea kutumia nyota 150 nyota 55 alama ya reli. Huku tukiwa tunaendelea kufanya miamala yetu kupitia simu, namaanisha kupitia kiganjani, tunaendelea kuweka na malengo yetu. Unaweza ukaendelea kuweka hela yako kupitia NBC ukiwa na ATM za NBC ambazo zinapokea pesa. Sio lazima kuingia ndani kwenda kuweka hela. ATM za NBC unaenda unaweka hela yako inaingia na unaendelea kufanya malengo yako kupitia NBC akaunti yao ya malengo. Gazeti la Mwananchi, Makamba Kinana waliamsha dude, Mwananchi amuuliza Lugola utekaji.
Safari mpya za treni Molo za wafikirisha wamiliki mabasi. Tundu Lissu apotezea mchakato wa kumpata mrithi wake jimboni. Lakini Trump avunja mkataba wa nyuklia kumkera Obama. Mkwasa aitingisha TFF, atishia kwenda FIFA. Wa Brazil Simba Sports Club wajipigia chapuo. Hili ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mtanzania, samaki waliohifadhiwa kwa sumu ya kupe wakamatwa. Walikuwa wakisafirishwa kwenda kwa walaji. Wataalamu wa afya waeleza madhara ya sumu. Lakini waziri DPP washangaa watu wazima watoto kuchanganywa magereza. UVCCM yatamba kumpa kura za heshima JPM. Sababu za kuondolewa kigogo TADB za bainika. Kaata abeba uchawi wa Okwi, Kichuya Simba. Asamoah Gyan kustaafu soka. Morocco arithi mikoba ya Mayanga Mbao. Gazeti la Mtanzania hili. Nimalizie na gazeti la Bingwa. Kaata apewa kazi maalum ndio iliyoitesa Yanga kwa muda mrefu. Utabiri wa Bingwa kwa ajibu watimia. Shikalo apanda chati Kenya, Yanga utamu mtupu. Paul Pogba agoma kuzungumza. Wamekubali hatimaye Leicester City wanyoosha mikono kwa Maguire kupima afya Man United. Zidane apata pigo arudi Ufaransa. Hili ni gazeti la Bingwa kama ambavyo unaliona. Mwanaspoti, Simba watamba tukirudi mtakoma. Sikia alichokisema Kaata wa Brazil mzuka kama wote. Yanga moto, nyuma chuma mbele wembe. Simkoko afichua siri nzito ya ubingwa. Naondoka Maguire angakia Leicester City. Gazeti la Mwanaspoti hili. Nihitimishe na gazeti la Ijumaa. Msala mzito, mwanamke mbaroni mauaji ya mjeshi, aibua mshangao, haunganishwa na wengine 9. Lin adaiwa kurusha dongo kwa Tanasha. Utajiri wa mbunge Matiko Balaa adaiwa kumiliki mjengo magari ya kifahari, mwenyewe hafunguka. Queen Mugesi aibuka Misi Kinondoni 2019. Rosie asimulia alivyonusa kifo. Hili ni gazeti la Ijumaa. Ndivyo ambavyo nahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania asubuhi ya leo.